Na kuna uwezekano haya maagano yako katika familia yenu. Sijui kama kuna mic ingine hii iko na matatizo. Haleluya. So unajua kwamba watu wanateseka na madhabahu kama haya na ungependa waondolewe. Saizi sio wewe ama mimi, naomba tu. Kisha nikiwa hapa nasikia sauti kinena nami ikiniambia kwamba kipindi hiki cha Krismasi mambo mengi hutendeka, watu wengi hukufa. Bwana ananiambia kwamba watu wakisherekea, usiwe mmoja wa wale watu wanasherekea kwa chakula, kwa mauaji, kwa hiyo mambo yote ya dunia, lakini uingie katika maombi ya fasting. Naomba najua unapenda chapati, unapenda nyama, unapenda mpaka hiyo kuku, lakini swali ni moja, kuku haitaisha, nyama kwanza, venye utamaliza hii fasting, buchari itakuwa imeletwa nyama fresh. Hii mkesha utakula mlalo. Katana na hiyo hali. Naomba tushikane wote pamoja ili tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesikia uchungu sana kukuja hapa. Juu mvua imenyesha mpaka asubuhi, mtu hawezi akuja kwenye madhabahu, nyumba ya Mungu. Shetani akakuzuia kuingia, utaenda wapi wewe? Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuja kwa madhabahu juu wako na shida. Sipendi hao watu mimi. Juu uko na shida sasa utakuja kwa madhabahu. Sipendi hao watu, nachukia sana. Uwe na shida, uwe na raha, njoo kwa nyumba ya Mungu tafadhali. Kuna mtu anaweza ponywa tu kwa ajili ya imani yako kukaa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo naomba watu wa Mungu tuamuke kwa usingizi. Vita zangu zinaanza na praise and worship team. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si hao watu wanakaanga hapa mbele? Si wanakaanga hapa mbele? Angalia mahali walipo. Kama uko na praise and worship team, mguza yeye, muulize, hii si umuulize hii ni kiti yako. Siulize yeye. Bwana Yesu asifiwe. Gonga yeye tena, muulize hii ni kiti yako. Wacha nikuambie kitu moja, ya mwenye makosa anajulikananga tu. Mbona amejificha hapo nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wakati tu nimeingia hapa, nimetaka niimbe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikwambie, unaweza kupea shetani nafasi na akaweka chini wote. Niambie tu jambo moja, kama wewe ndiye mtarajiwa ambaye unangojewa, sherehe imechacha, ni wewe mheshimiwa unangojewa, na ukafanya hivyo na ni kwako, wewe utafanya nini ambao ulialika huyo mgeni mheshimiwa? Utakasirika. Nataka ujiulize wewe, Mungu amekasirika kiwango gani wewe kuingia kwa madhabahu ya Mungu hayo masaa umeingia? Bwana Yesu asifiwe. Injili inainuka ama inaanguka?